Tunatakiwa tumrejee Allah kabla hatujarudi kwa Allah. Tumrejee Allah kabla hatujarudi kwa Allah. Laiti kama ukirudi kwa Allah hali ya kuwa hujamrejea Allah, hapo unakuwa umepata hasara kubwa sana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza sisi wote tuliokuwa hapa, kwa sababu hivi sasa hivi wakati sisi tuko hapa, kuna wanawake wenzetu kama sisi hawakumbuki huko nje hata kama kuna Allah, hawakumbuki kujistiri, hawakumbuki chochote, hawakumbuki ibada. Lakini Mwenyezi Mungu sisi ametuchagua, tunamkumbuka mpaka leo hii tuko hapa. Haya ambayo tumekuja kuyasikiliza ni kwa ajili yake, sio kitu kingine. Sote tuko hapa kwa ajili yake yeye. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Pengine hata wewe ungekuwa kama yule ambaye saizi yuko kwenye kigodoro, lakini Mwenyezi Mungu mkubwa sana, alhamdulillah. Tuwe tunapenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa alipotuweka, hata kama hatujafikia lile lengo haswa, lakini hatua tunazo, tunapiga hatua, tutafika, kuliko yule ambaye hana hatua kabisa. Lakini tusiache kuwaombea pia na wenzetu waanze kupiga hatua ya kurejea kwa Allah, waanze safari ya uongofu, safari ya uchamungu, kwa sababu muda ni mdogo sana sana sana. Sasa umuhimu wa kumrejea Allah, nimejifunza kitu kikubwa kimoja. Kumrejea Allah ni kupata msamaha na kuwa mpya na bora. Kupata msamaha na kuwa mpya na bora. Pia utapata kuishi maisha mazuri duniani na akhera. Ukimrejea Allah utapata msamaha, utakuwa mpya na bora, na utaishi maisha mazuri duniani na akhera. Lakini huku kumrejea Allah ni kwa wale walioamini. Sio kila mtu anaweza kumrejea Allah. Kumrejea Allah ni kwa wale walioamini. Lazima uamini ndio uweze kumrejea Allah. Lakini kama wewe huamini kama kuna Mwenyezi Mungu, huamini mitume yake, huamini kitabu chetu cha mwongozo Qur'ani, huamini malaika, huamini siku ya mwisho, huamini kadari, ni ngumu sana. Lazima uamini ndio uweze kumrejea Allah kikweli kweli.